Vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena katika kipindi changu cha Harakati za Kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako TFKT Official. Kama nilivyokuambia wiki iliyopita kwamba wiki hii nitakuwa na surprise, ila sikuwatajia ni surprise ya aina gani. Kama mnavyoniona hapa pembeni yangu nipo na baba ambaye hatajitambulisha na kazi anazozifanya. Jamani, hapa sio mashineni. Naomba muangalie vizuri kwenye TV yenu. Hapa sio mashineni, lakini ukiona kuna viroba, kuna nafaka, lakini narudia tena hapa sio mashineni.
Vijana Power.
Baba, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, pole na majukumu.
Asante.
Baba, watazamaji wanataka kufahamu jina lako na wanataka kujua hapa unashughulika na nini.
Mimi nashughulika na vyakula vya mifugo kama vile mbwa, kuku, ng'ombe, sungura na kadhalika.
Hivi vyakula ni vinalimwa au vinafanywaje mpaka vinakuwa vyakula vya mifugo?
Vyakula havilimwi isipokuwa vinatengenezwa, vinaandaliwa. Na vinaandaliwaje? Vinaandaliwa kutokana na nafaka mbalimbali kama vile mahindi, soya na alizeti na kadhalika. Kuna vitu vingi. Na kuja hapo kwa upande mwingine kuna madini. Madini yao ni kama unavyoona tunavyosema kwamba kuna calcium. Calcium ni nini? Ni chokaa, kuna mfupa na baadhi ya vitu vingine vinavyoweza kuchanganywa mle.
Ile chokaa ile nyeupe ile,
Sio chokaa ya nyumba. Ni udongo fulani maalum kwa ajili ya kuchanganya kwenye vyakula vya mifugo.
Yaani udongo ambao unachimbwa chini ya ardhi na unapatikana katika nchi yetu au kwenye jiji letu la Dar es Salaam.
Ndio. Unapatikana kwenye nchi yetu kama vile unavyokuta Tanga na baadhi ya sehemu zingine. Na baadhi ya mikoa unapatikana ule udongo.
Kwa unapatikana nje ya mji, yani unaenda mikoani, unaenda kuchukua.
Ndio.
Na umeniambia hapa kuna alizeti. Asilimia kubwa ya watu tunatambua kwamba alizeti inatengenezwa mafuta. Sasa ile alizeti unaifanyaje fanyaje?
Baada ya kukamua ile alizeti ya kutoka yale mafuta, yale makapi hayatupwi, yanasagwa, yani yanachanganywa kwenye chakula cha kuku, kwenye mahindi, dagaa na baadhi ya vitu vingine.
Yale ambayo ukienda kwenye viwanda vya mafuta huwa wanatupa kama uchafu.
Hawatupi, wanakusanya na lengo la kwenda kuyasaga, then wanayasafirisha kuyaleta sehemu husika kwenye viwanda mbalimbali kama kina hili Falcon Energy. Unafikiri ni vitu ambavyo huwa wanavitumia hivi, wanayasafirisha kabisa kutoka mikoani.
Unaonekana una store kubwa ya biashara ambayo unaifanya. Sasa nilitaka kujua au mtazamaji wangu ambaye anakutazama sasa hivi kwenye Vijana Power TV anataka kufahamu umeanza muda gani? Yaani hili jambo mpaka kufikia hapa kama tunavyoona hii store yote imejaa vyakula vya kuku, yaani umetumia muda gani?
Kwa kweli kwa uzoefu, kwanza nilikuwa nimeajiriwa, then baada ya hapo nikaamua kujiongeza mwenyewe na kwenda kufungua branch yangu kama hivi. Nimekuwa ni wakala wa kampuni mbalimbali wa vyakula, kuna magari huwa yanatuletea.
Tunavyojua baba, kama wewe au kwa umri wako asilimia kubwa wanapendaga kuwa madereva wa magari. Sasa wewe ulifikiria nini kwanza mpaka ukasema mimi nataka kuuza chakula cha kuku? Kwa nini kisiwe chakula cha binadamu labda? Yaani ukiacha na hawa ndege, wanyama, ulifikiria nini?
Kwanza kabisa baada ya mimi kuajiriwa kwenye kampuni moja ilikuwa ya Leni Animal Feed, then ni kitu ambacho na mimi nilijifunza pale. Nikaamua kwenda kufungua biashara yangu kama hii, na nikaanza mdogo mdogo mpaka hivi nimekuwa ni wakala wa kampuni kama 4 hivi. Wanatuletea na mimi kama hivyo nauza.
Umeanza kwa muda gani?
Na kama miaka 10 sasa.
Yaani ni umri wa mtoto ambaye mpaka sasa hivi anaenda shule tuseme kwa muda ulioanza.
Ndio.
Na changamoto zipi ambazo unapitia?
Changamoto zipo nyingi kutokana na kwamba kama sasa unakuta vitu vimepanda, na then unakuta kuna wakati fulani changamoto wengine unakuta kabisa ambayo ni kubwa kama mfanyabiashara, kama mtu kama mimi nakutana nayo, hawa wafugaji. Unakuta kuna wakati mwingine anachukua begi, analipia nusu, anakuambia hizi baada ya kuuza nitakuletea. Pale kuna changamoto inakuja kwa sababu baada ya yeye kuuza akishaona ile hela tayari unakuja kukuta kwenye kukuletea ile hela kuna ukakasi. Ukakasi huo sasa unakuja kukuta akishaona ile hela hivi kukabidhi tena yote inakuwa ni issue. Kwa hiyo inahitaji wewe upate ustamilivu wa kuweza kuifuatilia. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto moja hapo.
Na hii biashara ambayo unaifanya wewe inatambulika kiserikali au unafanya tu ndo vile kichochoroni chochoroni?
Hapana, nalipa kodi.
Unalipa kodi serikalini na inakutambua vizuri Sasa umeniambia changamoto zipo kwenye usumbufu labda mtu kukulipa hela.
Ndio. kabisa.
Kama biashara yako inatambulika kiserikali, hujawahi labda kutumia sheria kwa sababu ya serikali unailipa, ufanye kazi bure?
Kwa sababu hiyo mpaka kufika hatua hiyo ni kwamba yule mtu tayari ameshakuwa ni amekataa. Lakini mara nyingi huwa tunatumia lugha nzuri, tunatumia kwa sababu kwamba tunatumia kitendo cha kuaminiana. Kwa sababu kama tunaaminiana, then inabidi uendelee kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo, uende naye polepole, uweze kumshauri na aweze kukupa ile hela. Japokuwa kwamba hakupi kwa wakati, lakini kwamba wewe utabidi utumie uwe mpole ili aweze kukupa ile hela. Unatumia lugha nzuri ya kuweza kumcontrol kwamba kwa nini hutaki kunilipa hela, na yeye atakwambia basi inabidi uende naye pole pole, hakulipa hivyo hivyo mpaka awe amemaliza kukulipa.
Baba, mafanikio yapi ambayo umeyapata kupitia biashara yako hii ya kuuza vyakula vya kuku?
Manufaa hapo, nimenunua viwanja na kutokana na kwamba ni moja ya kujikeep busy, kwa sababu huwezi kununua kitu, ni lazima uwe economy kwanza kwenye kuiheshimu hela, uzingatie kipato unachokipata, ufanye mahesabu, uweze kujua kwamba faida imeingia shilingi ngapi na ninachotakiwa kukitumia ni shilingi ngapi. Lakini usipoenda hivyo unajikuta mwisho wa siku huwezi kwenda mbali.
Umenunua viwanja vingapi?
Viwili ndio.
Viwili. Umeanza kujenga au umenunua tu umeviweka, yani umewekeza?
Bado kutokana na mzunguko wa biashara sio mzuri, unakuta mpaka sasa hivi nimeshindwa kujenga.
Una familia?
Ndio.
Na labda unaweza kutuambia sisi watazamaji wanaokuangalia sasa hivi na mimi hapa mtangazaji wao kwamba hii biashara labda inakusaidia kusomesha watoto au mahitaji ya nyumbani
Mimi nimepanga. Kwa hiyo nakuta nalipa kodi ya pango, nalipa kodi ya hapa ya pango la hapa, na mtoto anasoma vile vile.
kupitia hii biashara.
Ndio.
Unawaambiaje baba vijana ambao sasa hivi waliokuwa mitaani wameharibika, yani kwamba wao wamekuwa ni wanatumia tu labda bangi, yani kazi yao wanasubiri kwamba watu wapite wawakabe bila kujishughulisha kazi yoyote. Ikiwa kama wewe baba ambaye yani hatua uliofikia sasa hivi ndani ya miaka 10 una viwanja viwili, unalipa kodi, watoto wanasoma, pia mama anapata kula kupitia biashara hii ya kuuza vyakula vya kuku au vyakula vya mifugo, naweza kusema hivyo. Unawaambiaje hao watoto zako au wadogo zako waliokuwa mitaani ambao hawana kazi yoyote?
Ushauri wangu mimi kwanza nawaambia kwamba waache maisha marahisi, wajitume, wajikeep busy. Leo hii vijana wengi hawataki kujishughulisha, wanataka maisha marahisi, kwamba hicho kitu hauja kuta kwamba wanaangukia kwenye wimbi baya, kwa sababu anataka maisha marahisi, hataki kufanya kazi, yeye anataka kukaa tu, kwamba yeye awe personality nini hivyo, lakini sio mtu wa kujishughulisha. Lakini kama endapo atajishughulisha kwa namna moja ama nyingine, maisha yatakuwa ni marahisi kwake. Hivyo
Baba, samahani kidogo, hivi kitu gani ambacho ukitoka nyumbani huwezi kukisahau? Yaani ukienda popote, iwe umeenda msibani, kwenye shughuli, au umeenda kazini, au hata upo na wazee jioni unacheza bawani, kitu gani huwezi kusahau ukitoka nyumbani?
kitoka nyumbani, jambo la kwanza sitaacha kumwomba Mungu.
Yaani ndo kitu ambacho yani,
Cha kwanza kabla nikishaamka tu hivi, nasali kwanza, namuomba Mungu kwanza.
na kitu ambacho huwezi kukiacha nyumbani ukatoka wewe ni nini?
Kitu ambacho siwezi kukiacha nyumbani ni kuhakikisha kwanza familia yangu kwanza nimeiachaje, then naondoka.
Na mtu akitaka kufika hapa dukani kwako kwa ajili ya nafaka au chakula cha mifugo, mbwa, kuku, na anafikaje hapa dukani kwako?
Kufika hapa kama labda anatokea maeneo gani?
Popote ndani ya mji huu au hata akitaka yupo nje ya mji, labda nikisema Kibaha, Mikumi, akitaka tu nasema mimi nafika kwa mzee fulani dukani kwake nataka bidhaa zake, anafikaje?
Kwa mfano kama anatokea Kibaha, Kibaha ni mbali kidogo, kwa sababu hii biashara sasa hivi ziko zimeenea maeneo mengi. Ila kama atakuwa anatokea maeneo labda ya Kinyerezi, atapanda gari atakuja kushuka sehemu kituo ambacho kinaitwa Mangumi. Mangumi ya kulia kwake ndo kama unavyoliona ili hapa duka. Kama atatokea maeneo ya Bima, kuna maduka, lakini kama wengine unajua huwa mara nyingi huwa wanapenda huduma, jinsi gani unavyokuwa unamhudumia mteja wako. Kwa hiyo kama atakuwa ametokea sehemu mbalimbali, kuna maelekezo, kuna namba za simu. Na kama atatokea labda tuseme mfano labda kama labda Chang'ombe, Chang'ombe akifika hapo Barakuda Atapanda gari, atashuka kituo kinaitwa Mangumi.
Na hizo namba za simu labda ungeweza kuzitaja ili zipite pale chini ya TV yetu ya Vijana Power, ili kama mtu amevutiwa au amependa na huduma yako angeweza kukupigia. Unaweza kutaja namba ya simu?
Ndio. 0767 050022. Na vile vile pia kuna Tigo. Tigo ni Tigo ya 12 0572 73.
Shukrani. Ulisema unaitwa nani?
Max.
Max. Max, yani nafaka za kuku au Max yani?
Max Animal Feed. Max Animal Feed. Hilo ndio jina tunalitumia kwa hapa kwenye biashara.
Shukrani sana baba.
Asante, karibu.
Naye. Asante sana mtazamaji wangu wa Vijana Power kuwa na mimi kwenye kipindi changu mpaka hapa napofika tamati. Tumemsikiliza baba, tumejifunza vingi au tumeelewa asilimia kubwa. Tunajuaga kwamba hivi vyakula vya kuku havinaga faida yoyote, kwamba mtu tu labda ana maisha magumu kaamua tu kupata hela ya kula, lakini baba ana miaka 10 mpaka sasa hivi, na katika hiyo miaka 10 amenunua viwanja viwili, ana mke pia, anasomesha watoto na analipa makazi ambayo anakaa yeye, na bado hapo hapo analipa kodi kwenye serikali. Kuna watu wanafanya kazi hawalipi kodi kwenye serikali, kwamba majukumu yao yamekuwa mengi, lakini baba analipa kodi kwenye serikali. Wewe kijana ambaye unanitazama sasa hivi kwenye Vijana Power TV, kama nilivyokuambia, sisi tunafundisha, tunaelimisha, pia tunapaza sauti sehemu husika. Tunakuomba jishughulishe na kazi yoyote ili kutoatoa tu labda kusema kwenye jamii na tuzunguka ule uhalifu hapa na pale, mara mtu kakabwa, sijui mara matukio ya ajabu ajabu. Yaani ukitaka kuyapunguza inabidi ujishughulishe kama kijana. Unaweza ukauza maji, unaweza ukabeba tofali, ukabeba zege, yote imradi kama umekuwa mzima katika maisha yako unapumua, ukijishughulisha hivyo vitendo vyote vinapotea kabisa. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Rwanda, USA, Tanzania home. Bila kusahau kumshukuru Chidi Director kutoka Marekani, ni bosi wangu mimi. Nafurahi sana kwa sababu ni bosi ambaye ananifanya mimi leo nafikisha ujumbe kwenye jamii, ni bosi ambaye ananifanya mimi nafundisha jamii, naelimisha jamii. Bila kumsahau toto la kindengereko, jitu jeusi, Masunda Boy. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Tukutane wiki ijayo.